Lakini la pili, nataka kutoa ushauri kwenye wizara hii upande wa STAMICO. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mara zote nimekuwa nikitoa ushauri kwamba ni mara chache sana serikali kufanikiwa upande wa biashara. Tumekuwa na shirika la STAMICO muda mrefu sana limeingia hasara. Na sisi wajumbe tuliokuwemo muda mrefu kwenye hii kamati tulishafika mpaka kupendekeza STAMICO iondolewe. Lakini tunamshukuru MD mpya alipokuja amefanya kazi nzuri kwa wakati wake. STAMICO imefanya kazi nzuri, tumeenda tumepanda mpaka tumeanza sasa na kuwa na mitambo ya kudrili wenyewe. Sasa tatizo letu serikalini, unapokuwa umepata sehemu ambayo ni taaluma yako kwenye kudrili, kufanya exploration na mambo mengine, tumeanza tamaa ya kushika kila kona. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nina uhakika kabisa kama bunge hili tutakuwemo kipindi kijacho, tutakuja kujadili. STAMICO inapata faida nzuri sana kwenye kuchoronga, inapata faida nzuri kwenye dhahabu, lakini imeanza kuwekeza vitu vichache vichache ambavyo ndo haya haya masababu yaliyosababisha hata STAMICO zamani ikaingia kwenye migogoro. Mfano, tumeanza kufunga sijui klasha la kusaga kokoto. Unafunga klasha la kusaga kokoto, huna connection na sehemu yoyote utakapouza kokoto. Serikali yenyewe inanunua kokoto mtaani kwa watu wengine. Tuna miradi mikubwa ya viwanja, tuna miradi mikubwa ya majengo. Kokoto zote na sehemu zote hizi serikali inaenda kununua kwa private sector. Halafu wewe unafunga kokoto unafunga crusher sehemu ambayo unategemea kuuza kwenye majumba ya watu. Hii sio biashara, na mwisho wa siku tunakuja kuuza. Tulikuwa na crusher kama hilo hilo pale pale na lilikaa mpaka likapigwa mnada bila kufanya kazi. Ninashauri sana serikali kwenye sehemu ya biashara iachie private sector, na ninaomba, tunayo mifano mingi. Sasa tunaenda kuanza kuuza mikaa ya mawe. Yaani shirika linaanza kufungua duka la kuuza mkaa wa shilingi 2000 mbili. Hii ni vitu vya ajabu. Na lenyewe upande wa kuuza mikaa kuna mkurugenzi, kuna manunuzi, mkaa wa kupima wa mafungu. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana na nimuombe Mheshimiwa Waziri, katika kama kuna sehemu unaenda kutumbukia, ni kuruhusu STAMICO uende kufanya biashara. Unaanza kuuza sijui kaboni, kuuza sijui vilipuzi. Huku mtaani sisi vilipuzi mheshimiwa tunauziana kienyeji, hamna ofisa manunuzi, hamna MD, hamna nani, unaambiwa chukua utauza, utalipa ukiuza. Sasa haya mambo ukiweka kwenye shirika la serikali, ninaamini kabisa tunaenda kutumbukia na serikali itaingia hasara. Kwa hiyo niwaombe mheshimiwa, tusimame kwenye kazi ya kuchoronga. Watanzania wachimbaji wadogo tunahitaji kupata taarifa, tusitiki kwenye kuchoronga na kufanya hiyo kazi ya uchimbaji, tuache kuingia kwenye biashara, tuachie private sector zifanye kazi hizo za biashara.